Fresh Code.
Kumchinja kobe timing. Wewe timing. Dili zetu za mazabe timing. Wewe timing. Kumchinja
Kumchinja kobe timing. Wewe timing. Dili zetu za mazabe timing. Wewe timing. Wanangu kumchinja kobe timing. Hayeye timing. Dili zetu za mazabe timing. Au
Yeah, boys and girl, leo Jumatano tulivu kabisa tunakutana kupitia pindimoko la kijanja anazungumzia Fresh Code. Ni semoko tu ambapo tunakutana na zile stories za town kibongo, lakini pia tunaelekea kule Unyamwezini kufahamu kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii. E bana, leo kupitia Fresh Code, yo man, tumepata bonge moja la exclusive interview kwa sababu mnyama hapa ameweza kudropping, lakini pia tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wake, kwa sababu jamaa ametuchana up kwamba anapatikana kupitia kiwanda cha Bongo Fleva. Nisiwe msemaji sana kwa sababu jamaa mwenyewe yupo hapa, atatupa zile story mbili tatu kupitia Fresh Code. Mimi naitwa Jackson Jambele, msemaji hapa Busy Money. Yo, e bana, mambo vipi?
Poa poa kama kao.
Kama kaa.
Niambie mzee.
E bana, umepoa sana. Yo, hii hapa inaitwa Fresh Code, pindi moko la kijanja ambapo tunapiga zile story mbili tatu, lakini pia kunakuwa na exclusive interview. Kwa watu ambao wanakutazama this time kupitia Fresh Code, ungependa kufahamu majina yako, lakini pia ni business gani ambazo unazifanya?
Mimi naitwa Barma Mshoma, mwanamuziki wa Bongo Fleva, lakini pia ni mmiliki wa studio ya Badman Records na Expensive Sounds. Yeah.
Okay, sawa. So umetuchana kwamba ni msanii wa Bongo Fleva this time. Tukizungumza kupitia mziki, wasanii wako wengi sana, si unanielewa? Lakini pia nini sababu ambazo zinasababisha wasanii wanakuwa wengi sana kupitia kiwanda? Ni mziki mwepesi ama Watanzania ni wengi sana ambao wanalijua game, wapo mtaani tu wamekaa benchi?
Hamna, tunazidi kufurahi kwa sababu ya muziki unakuwa, wanamuziki wanazidi kuwa wengi zaidi, so ni jambo zuri wanamuziki kuwa wengi kwa sababu muziki unazidi kwenda mbali zaidi.
Hizi harakati kwa mtu ambaye anakutazama kupitia Fresh Code angependa kufahamu tulianza vipi, yani for the first time tukaamua kuingia moja kwa moja kupitia kiwanda, hizi harakati ilikuwa vipi?
Sisi kwanza kama sisi kwenye family yetu ya ukoo wa Mzee Juma Nasoro, sisi music ni asili yetu kabisa. Tuna tamaduni mbalimbali, chezea nyoka, ngoma za asili. Kwa hiyo muziki si ni asili yetu kabisa. Kwa hiyo automatic tu wanamuziki kwetu wanazaliwa kila siku kwa sababu ya muziki ni asili yetu kabisa. Yeah.
Okay, sawa. Wewe kwa upande wako unazingatia kitu gani kupitia game la music? Kuna watu wanakuambia kwamba mimi nazingatia kipaji, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba wanazingatia kwamba mziki vile ambavyo unahitajika modern music. Kwa upande wako unazingatia kupitia upande gani? Mziki wa kisasa ama ile modern music ambapo wasanii wengi this time tunaona akiufanya?
Kwa sababu muziki umekuwa na muziki ni biashara, so kama biashara inabidi twende na wakati. Kwa hiyo hatuwezi kusimama upande mmoja, umeona? So mara nyingi tunafanyaga vile watu ambao wanapenda. Tunafanya hivi, sometimes tunafanya hivi kulingana na wakati. Kama mwanamuziki inabidi kote switch ili uweze kwenda na wakati. Uweze
Kwa hiyo tukiingia studio tunagusagusa tu mitungi mitungi zenu tunamaliza.
upande wote mtu unaweza kuswitch kulingana na wakati, na pia mara nyingi sisi wanamuziki huwa tunafanya vitu ambavyo washabiki wanapenda, so ndio maana tunaenda na wakati. Wakati huu unakuta kuna mapiano, unakuta wakati huu kuna zuku, unakuta wakati huu kuna sijui, yani muziki unaenda kwa wakati. Kwa hiyo uking'ang'ania upande mmoja utakuwa unapishana na muda na washabiki pia.
Okay, sawa, nakutazama this time kupitia kioo cha Fresh Code. Hii hapa inaitwa Wanaharakati TV. Sasa ningependa kufahamu umetusanua kwamba wewe ni msanii, projekti zako ni zipi, lakini pia wanazipata vipi?
Project ambazo nimefanya ni nyingi sana. Nimewahi kufanya nyimbo na Barnaba inaitwa Kwako, iko YouTube pia. Digital platform pia ipo. Kuna nyimbo nimewahi kufanya na Jocelyn na QJ inaitwa iPhone, ipo YouTube na digital platform pia inapatikana. Ziko collab nyingi ambazo nimefanya. Nimefanya collab na Juice Kati hapa na Bonge la Nyau, pia iko YouTube na digital platform pia inapatikana, na baadhi ya ngoma zangu nyingine nyingi nyingi nyingi, ziko nyingi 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 kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ukienda pale andika Mshoma, utapata ngoma zangu zote zinapatikana, lakini pia digital platform nyimbo zangu zote zinapatikana. So hivyo.
Okay, sawa, umetusanua kwamba umefanya ngoma na Barnaba Classic, lakini pia Bonge la Nyau, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kupitia kiwanda cha mziki. Impact ni vipi ukitazama numbers kupitia mitandao ya kijamii? Je, wamekutoa kupitia stage fulani wakakupeleka stage fulani, ama unahisi kwamba project zilikuwa vipi? M2 chana hapo.
Yeah, ukifanya na mtu mkubwa, so kuna content, kuna kitu kinaongezeka. Hauwezi ukafanya wimbo mwenyewe na ukifanya na mtu ni tofauti kwa kweli. Ndio maana unaona hata wanamuziki wa Afrika wengine wana share collab na watu wengine ili kuongeza content, kwa sababu mashabiki ambao mimi nao sio mashabiki ambao anao mtu mwingine. Kwa hiyo tukifanya collab kati ya watu watatu, utakuta mashabiki wote tunaunganisha, wanakuwa wengi pamoja hivyo.
Okay, sawa. So tunatazama this time kupitia project ambazo umezifanya. Kwa watu ambao wanakutazama kupitia Fresh Code, wanakupata vipi? Umewasanua Mshoma kupitia YouTube channel, lakini pia kupitia Instagram wanakupata vipi? Na
Instagram natumia Badman Mshoma. Yep. Facebook natumia Mshoma Badman. Hivyo.
wasanii wanaachia EP, lakini pia wengine wanakwenda na mziki wa album. Vipi kwa upande wako? Easy moment unazungumziaje EP, album, ama we bado umestiki kupitia ile joint moja moja tu kuwalisha watu kupitia mitandao ya kijamii? Lakini kwa wale ambao wanafanya EP na album, ukiwa kama msanii, kuna impact positive ambazo wanazipata, au ni msanii tu anaamua kuachia migoma kibao, watu mchague ngoma ipi ambao mtenda nayo mjini?
Impact inapatikana. Impact inapatikana na ni vizuri pia kufanya EP kwa sababu moja moja mtu anakuwa hawezi kuelewa. Kuna mtu mwingine kufanya EP kama shabiki yako anasikiliza zile nyimbo, lakini kuna nyimbo labda 3 4 atazipenda, kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi, inaongeza content kwa msanii. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Lakini kiupande wangu pia kuhusu kufanya EP au kufanya album kwa sasa hivi, majibu atajibu meneja wangu Most yupo nafikiri.
Okay, sawa. This time bwana, wasanii kupitia game la Bongo Fleva wanalaumiwa kwa kucopying idea kutoka kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa. Na wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye upo katika game la Bongo Fleva. Vipi, wewe ni mmoja kati ya watu ambao una copy zile idea ngoma kale ambazo zinafanya vizuri, mfano kama Buga? Wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanakopi, au unazungumziaje kuhusiana na wasanii ambao wanakopi zile idea za wasanii ambao wamefanya vizuri?
Kukopi nategemea na mtu mwenyewe anavyopenda. Kopi, swala kukopi sio sasa hivi, toka zamani lilikuwepo, isipokuwa ni msanii mwenyewe. Yuko msanii kabisa hata mchanga, anaenda studio, labda anaenda kwa Majani au anaenda kwa Master J, bwana mimi nataka beat kama Q Chief au nataka beat kama TID. Yeye mwenyewe anasema kabisa automatic. Kwa kopi ilikuwa toka zamani ilikuwepo. Sio kwa sababu sasa hivi wana copy kutoka Bongo, labda Bongo wana copy Nigeria au na wapi, lakini hivyo vitu vilikuwepo, vipo. Kwa so msanii mwenyewe anavyopenda. Na kukopi ni kitu kizuri, lakini na copy ni kitu kizuri, lakini pia ni kitu kibaya upande mwingine, kwa sababu unaonekana kama umekosa ubunifu mwingine, ndio maana umetafuta suluhu ya kukopi. Umekosa ubunifu wako, unaona bora ukopi sehemu nyingine ili uweze kwenda na wakati. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu ubunifu nafikiri, yani bado vichwa bado vina vitu vingi, kwa hiyo unaweza ukafikiria, mkakaa chini, mka create kitu kikawa kaona kitu kingine kipya kabisa. Ni tofauti na kukopi. Kukopi ni kitu kizuri, lakini kukopi pia ni vibaya, kwa sababu washabiki zako wanaweza kuona kwamba umekosa ubunifu, ndio maana umekopi.
Tunaimba sana, that's why kuna wasanii wengi sana Bongo, lakini linapokuja suala la video, hapa ndo wanazidi kujitofautisha wasanii ambao wanafanya uwekezaji mzuri kupitia mziki, lakini pia watu ambao wako serious kupitia mziki wa Bongo Fleva. Kwenye upande wa video hapa watu wanajitofautisha sana. Kwa upande wako, tukiachilia mbali kuimba, kitu gani ambacho unazingatia katika utengenezaji wa video yako?
Kitu ambacho nakizingatia kwenye upande wa kutengeneza video, so tutaangalia audio kwanza inataka nini, yani so tumezungumzia nini ili tuendane na maudhui ya wimbo wakati tunafanya video.
Hapa tunazungumzia kwenye issue ya budget.
Okay. So budget pia, so ngoja nikwambie kitu ambacho watu hawajui. Watu wapo wanaweka budget kubwa kwenye video, music video. Sawa? Na wapo watu wanaweka budget ndogo kwenye music video. Utofauti ni kwamba unaweza ukaweka budget kubwa lakini usipate kile kitu ambacho kinatakikana. Haujawahi kuona mtu anaweka budget kubwa anafanya video lakini video inakuwa ni normal tu. Alafu yuko mtu anaweka budget ndogo lakini ule ubunifu wa video na nini unaona vinaendana kabisa yani. Yuko mtu anaweka budget kubwa lakini maudhui ya wimbo na ile budget wameweka ni tofauti. Kiasi kwamba tu wangeweza kuweka ubunifu, wangepata raw budget, wangepata kitu kizuri zaidi. Kwa hilo ni swala la mtu mwenyewe binafsi. Mtu mwingine anaweka budget, yuko mtu mwenye uwezo kabisa.
Yuko mtu ana hela, ana uwezo, lakini haweki budget kubwa kwenye video. Anaangalia wimbo wangu nataka nini. Yuko mtu wimbo wake unataka baskeli, lakini kwa sababu ana uwezo anakodi ndege. Kwa hiyo ni swala la mtu tu mwenyewe na pia washabiki wanatakiwa kuelewa kwamba so mtu ambaye anaweka labda anaweka budget kubwa kwenye upande wa video ndio yuko serious. Hapana. Watu wote wako serious kwa music. Kama mtu anaweza kuingia studio akalipa hela akarecords, baada ya hapo akatoa akafanya videos, akafanya promotion ya wimbo, akafanya interview na vitu vingine, bado yuko serious. Hawezi kusema eti hajaweka budget kubwa kwa sababu hayuko serious. Hapana.
Okay, sasa tukiwa tunamalizia kupitia Fresh Code, ni yapi ambayo ungependa kuzungumza na mashabiki ambao wanakutazama this time kupitia kioo cha Fresh Code, na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV?
Vitu ambavyo napenda kuambia mashabiki, Badman Mshoma ni msanii, mwanamuziki pia, so na vitu unique ambavyo watu wengine hawana, na kiupande wangu nimejiswitch tofauti. Ukianzia appearance, namna ninavyoimba, music yangu ukisikiliza ni tofauti sana na wanamuziki wengine. Unajua sasa hivi kama unavyosema wanamuziki wanaibiana ibiana, labda copy video, si sauti, sijui nini, unakuta hawana ubunifu. Kwenye music kitu kikubwa ni hata unataka kuingia kwenye biashara, unatakiwa uangalie wenzako kuna sehemu gani ambayo umepelea, ndio wewe kwenda, usiingie tu. Unatakiwa uangalie huyu anafanya labda anauza mama ntilie, ni kitu gani ambacho mimi nikiweka ambacho yeye haiki naweza nikampita. Hicho ni kitu kikubwa sana wasanii ambao hawajui. Kwa hiyo so mimi na kitu unique ambacho wasanii wengine hawana. Napenda kuambia washabiki wasikize ngoma zangu, waende YouTube, waende Instagram kwangu Badman Mshoma, Mshoma Badman, na wimbo wangu pia mpya nimeachia unaitwa Timing. Video iko YouTube pia sasa hivi ishaanza kwenda TV. So nawapenda sana.
Okay, sasa tukiwa tunamaliza Fresh Code waga tunakuwa tuna dakika moko. Hii ni sehemu moko tu ambapo tukikutana na msanii bwana, tunampa nafasi achinje kinoma noma, ili wale ambao wanatazama kupitia Wanaharakati TV yo wata drop comment kwamba mshikaji ni kweli ametu announce kwamba yupo katika kiwanda cha muziki wa Bongo Fleva ama mshikaji anazingua. Yo kupitia comment bwana, pale ndo sehemu pekee ambapo utakwenda kutoa majibu ya kile ambacho tumeweza kukifanya kupitia Fresh Code. Mwanangu, tuna dakika moko hapa.
Yep.
Sasa hii ni platform ambapo tunakupa mic unaua kupitia Wanaharakati TV for this time.
Yeah. Baba Mshoma kumchinja kobe timing. Wewe timing, dili zetu za mazabe timing. Wewe timing, wanangu kumchinja kobe timing. Hayeye timing, dili zetu za mazabe timing. Awewewe timing, we maisha mjini form 6. Ganda la ndizi nja usilali, tunaganda na bosi kafisi, machawa maluba maudinali, hapa mjini kuna tujembe, chukua utalala njaa, punguza mawenge, inua hulalala, ye kumchinja kobe timing. Hayeye timing, dili zetu za mazabe timing. Wewe timing, kumchinja kobe timing. Ukiniona nimevimba na sila, yeah, leta ngawila, akili zangu zenyewe tatu bila, nitakukamba Manila, adna sijakutuma chama, sijakutuma kumchinja kobe. Yeah, Baba Mshoma, toja man, nigga rock never before. Shout out na wapenda wanangu, hivyo.
Yeah, design kama Mnyamwenga ameweza kuchinja kinoma noma, kumchinja Kobe timing, sijui unanielewa. Yo man, hapa inaitwa Fresh Code, hii hapa inaitwa Wanaharakati TV, unatupata kupitia digital platform zote. Wakuuliza nani ambaye ana speak loud hapo, msenuaji hapa Busy Money Jackson Jambele kupitia digital platform zote unanipata hivyo. Yo, until next time, pini moko la kijanja Fresh Code, yo we signing out. Nyuma kamera Lax Mani ndo anasimamia mchongo mzima mwanangu, tunawaka till day one kupitia setup za Wanaharakati TV. Yo man.
Ye kumchinja kobe timing. Wewe timing. Dili zetu za mazabe timing. Wewe timing.